Serikali mkoani Tabora imesema haitasita kuwachukulia hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuwasimamisha kazi watendaji na watumishi watakaoshindwa kusimamia zoezi la upandaji miti katika maeneo yao. Mwanahabari wetu Pendo Usalu ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizindua zoezi la upandaji miti wilayani Urambo, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amewataka watumishi wote na watendaji kuhakikisha wanasimamia miti yote iliyopandwa ili iweze kustawi, na kwamba serikali haitosita kumchukulia hatua kali yeyote atakayeshindwa kutekeleza maagizo hayo.
Mtendaji wa kata ambaye hawezi kusimamia miti hapo Urambo hatufai. Afisa mazingira ambaye hawezi kusimamia haya maneno yote, hotuba aliyotoa mkuu wa wilaya, hatufai hata kidogo. Ni maagizo ya serikali. Nayatii. Asipotii mtu tutashughulika naye, tunashuka naye. Utaki tutakuondoa, nenda kachunge ng'ombe huko kwenu.
Awali katika taarifa yake, mkuu wa wilaya ya Urambo Angelina Kwigwa amebainisha changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika zoezi hili la upandaji miti.
Mabadiliko ya hali ya hewa, yaani uhaba wa mvua, ufugaji holela wa mifugo unaosababisha uharibifu wa miti inayopandwa mashambani, miti kushambuliwa na wadudu haswa mchwa, uchomaji moto ovyo.
Bahati nzuri Urambo tunalima tumbaku, na tumbaku ile nayo inashambuliwa sana na mchwa. Kwa hiyo dawa ya kuzuia mchwa iko hapa hapa. Kwa nini hakuna maji? Kwa hiyo kumekuwa kuna mchwa. Kwa nini wewe umezuia mchwa, umeshindwa kuzuia mchwa? Mimi sitaki kusikia msamiati wa changamoto hapa.
Tulishakaa na wafugaji wa kata hii ya Urambo kuangalia nani anapitisha mifugo yake na kuwapa maonyo. Kwa hiyo nikuhakikishie miti hii itadumu na itakuwa manufaa makubwa sana kwa eneo letu la stendi na halmashauri nzima ya wilaya ya Urambo.
Kutoka Urambo, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.